Tiba ya ujinga, tiba ya ujinga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia rahma na aman kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Shifaul Ayyi, tiba ya ujinga. Na katika vipindi vilivyotangulia kabla ya kipindi hichi tulieleza nini kifanyike kabla ya talaka. Tukaonelea kabla ya kupeana talaka, kitu namba moja ni kuhakiki wanandoa wawili wanakaa mezani na kutafuta wapi kilipoanzia chanzo cha migogoro walionayo. Sasa baada ya kutambua chanzo cha migogoro, hatua gani wachukue? Hapa leo ndipo tutakapokwenda kueleza, kabla hatujagusa talaka. Baada ya kutambua chanzo cha migogoro ni kitu gani, tukaona vyanzo vya migogoro vinaweza vikawa namna mbili. Kwanza, kutokana na wale wanaoizunguka ile ndoa au wanaoyazunguka yale mazingira ambayo nyinyi mnaishi. Na chanzo hichi kinaanza, sababu ni sisi wenyewe wanandoa kuyafanya maisha ya ndoa yetu kuwa ni nyumba ambayo haina tofauti na chupa yenye matirio ya kioo. Sasa kuonekana maisha namna gani wanandoa wanavyoishi. Kwa hiyo chanzo cha migogoro ni wale wanaotuzunguka, namba moja. Namba mbili, na sisi pia ni sababu ya kuwavuta watu kuwaingiza ndani ya maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, taban leo sasa, baada ya kukaa mezani mke na mume kutafuta nini sababu zilizopelekea wao wakaanza chokochoko migogoro hiyo. Migogoro, ndugu zangu katika imani, ndoa ni ya wawili, na pia kadhalika wawili hao hao ndio wanapaswa wakae kumaliza tofauti zao. Tuondoshe ile dhana ya kusema kwamba katika ndoa kuna swala zima la kuvumiliana. Ndoa haina kuvumiliana. Swala la ndoa hakuna kuvumiliana. Katika ndoa kuna kukaa kumaliza tofauti zetu. Tukae tutazame nini tatizo, kwa sababu siku zote kuvumiliana, subira ndani ya moyo katika maisha ya ndoa hujenga chuki. Leo mume kayafanya haya, mke akayamezea katika moyo, au mke kayafanya haya, mume akayamezea katika moyo wake. Hii atabeba hasira, atabeba ghadhabu, atabeba ghadhabu. Kitakachotokea ni kuchukiana na baadaye kugombana. Sasa tusifikie katika hatua hiyo. Sasa chanzo cha migogoro baada ya kukitambua, hatua ambayo tunapaswa tuichukue ni mambo takribani manne. Leo ndio tutayaangaza. Baada ya kutambua migogoro, mambo manne yatapasa sisi wenyewe tuyafanyie kazi baina ya mke na mume. Na mambo hayo yana ulazima kila mmoja yapasa yatambue mambo hayo. Jambo namba moja ni kujitathmini. Leo tuanze na upande wa mume, kabla hatujagusa upande wa mwanamke, tuanze na upande wa mwanaume. Kitu namba moja ni kujitathmini. Mwanaume kujitathmini, mimi na mke wangu tumegombana, changamoto ni kitu fulani, kwa nini mpaka hawa watu wanaingiza chokochoko baina yetu? Iko kitu namba moja. Baada ya kutazama hivyo, aangalie hizi chokochoko, udhaifu wapi ulipopatikana, na baada ya kutambua udhaifu wapi ulipopatikana, sasa mume ndani ya ndoa yapasa achukue jukumu sasa la kutengeza pale ambapo penye udhaifu. Kitu namba moja ni kujitathmini. Leo katika mazingira haya ya kujitathmini, jambo ambalo lahitajika kwako wewe mume ni kufata usia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maelekezo yake namna ya kujitathmini.
Katika kujitathmini kuna mambo ambayo Mtume akayaelekeza. Jambo namba moja, baada ya kujitathmini, kugundua kwamba wapi ambapo watu wamepata mwanya na kuingiza maneno yao mpaka leo tukafikia hatua ya kutaka kutalikiana, tukaangalia mgogoro ni nini, tukagundua kwamba kuna maneno, kuna uchochezi, kuna hivi na vile. Maliza hapo, tujitathmini ili kuondosha ule udhaifu. Sasa katika kujitathmini tupate maelekezo ndani ya mambo yafuatayo. Mume yapasa jitathmini. Jambo namba moja, baada ya kujitathmini, ukishagundua wapi udhaifu ulipotokea, basi ushauri ama jukumu ama hatua ya kuchukua, kitu cha kwanza ni kutenga muda wa mwanaume kuzungumza na mkewe walau kwa wiki mara moja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika maneno yake, istausu binnisai khaira, wahusieni wanawake kheri. Sasa katika kuhusia kheri, maana pateni muda wa kukaa na wake zenu kuzungumza nao walau kwa wiki mara moja. Zile siku unazopata mapumziko nyumbani, basi itumie siku ile kuzungumza na mkeo. Na pia katika mazingira ya kuzungumza na mke kuna utaratibu, kuna mambo ambayo leo ndugu yangu nakwenda kukuelekeza kwa tawfiki yake Allah tabaraka wa taala aturuzuku ufahamu na aturuzuku katika kuyafanyia kazi haya ambayo tutaelekezana katika namna ya kuhusiana ama kupata muda wa kuongea na mkeo. Hebu pata mazingira haya, tenga siku moja, ile siku unayopata mapumziko, hebu mtoe outing mkeo, toka naye kwanza, muhamishe kifikra, hamisha yale mazingira ya nyumbani, mtoe mbali na nyumbani, tafuta sehemu kakae naye, mlishe chakula kilichokuwa kizuri, furahika naye. Baada ya hapo, tafuta sehemu iliyotulizana, kaa naye mkeo, muhusie, anzeni kuzungumza. Mbona kabla bado hamjaingia katika ndoa outing zilikuwa zinapatikana, mlikuwa mnatoka mnatumia gharama, mnatoka mnakwenda sehemu mnatumia pesa. Tenga muda wako baba wa Kiislamu, toka na mkeo, kakae naye, fanya naye mazungumzo nje na nyumbani. Hilo jambo namba moja. Leo tunayafanya haya siku za Jumapili, siku za Jumamosi, siku za Ijumaa, hatuna muda na wake zetu. Sasa kwa mazingira haya lazima mke moyo utakuwa mgumu, hataweza kukuelewa, na watu wanatumia udhaifu huo. Wewe kila siku umekuwa mtu wa kutoka, hata upati muda. Sasa watu wanapata muda wa kukaa na mkeo vibarazani, wanateta naye, wanampandikiza fikra potofu, kwa sababu wewe baba umekosa muda huo. Jitathmini baba wa Kiislamu, kisha chukua hatua. Jambo namba mbili, jambo namba mbili ni kujizatiti baada ya mazungumzo. Chafanya mazungumzo, msharejea nyumbani, jizatiti ewe baba wa Kiislamu kwamba sasa naenda kuwa mume bora kwa mke wangu, nakwenda kuwa mume bora kwa mke wangu kuanza sasa. Mume bora kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairu li ahlihi, mbora wenu, yani mbora kwenu nyinyi ni yule mbora kwa familia yake, mke, watoto, watu wanaotangamana nao ndani, wanaosaidia kazi, akawa mbora kwa wao, huyo ndiyo mbora kwenu nyinyi. Na mimi Muhammad ni mbora kwenu nyinyi kwa sababu nimekuwa bora katika familia yangu. Wewe bora katika familia hakuna. Hii mbora kwenu nyinyi ni mbora katika familia yake, kwa mke, watoto na wale wanaomzunguka ndani ya nyumba yake. Ubora unapatikana kwamba siku moja walau kwa wiki msaidie mkeo ndani ya nyumba, kwa sababu mbora ni yule mbora katika familia yake ndio atakuwa mbora kwa wengine. Saidia kazi za nyumbani wewe pamoja na mkeo. Kama ni siku ya Jumapili, Jumamosi, Ijumaa, mwambie mkeo leo pumzika, acha jikoni niingie mimi mwenyewe. Si ujinga na sio kwamba umeshikwa umewekwa mkononi, hapana. Usisikilize ya watu, kwa sababu watu hao hao waliutumia mwanya huo kuja kuingiza migogoro baina yenu. Tenga muda. Kama mavazi machafu, fua pamoja na mkeo. Kama leo kidogo kukorofisha mapishi, ingia jikoni pika. Kama upishi kidogo huwezi, basi saidia. Mke anafanya hivi, wewe unasaidia.
Umeshika hichi kidogo, umepangusa hichi hapa, na huku stori zinaendelea. Kuwa mbora katika hilo. Leo waume wengi tumekosa jambo hilo, kwa maana migogoro tunaikaribisha ndani ya ndoa zetu, kiasi kwamba hata mke akikaa akifikiria, hivi ni jema gani ambalo mume wangu analo, akiangalia usaidii kazi, akiangalia haoni vile vituko vyako vya kumfurahisha kama vile namna mlivyokuwa kabla bado hamjaingia katika maisha ya ndoa. Kwa baba wa Kiislamu tumekosa mazingira haya. Mtume anatuelekeza tuishi hivyo. Jambo namba tatu ni kumtekelezea haki zake mke. Kumtekelezea haki zake mke. Mke ana haki zake. Leo waume tumekosa kuzitambua haki, kinyume na kuwafanyia, tumekosa kuwafanyia, tumekosa kuzitekeleza na tumekosa kuzitambua. Hatujui haki za wake zetu. Wake zetu wana haki zao, na tusipozifanya haki hizo tutakuwa tumewadhulumu, na tukiwadhulumu Allah tabaraka wa taala atatuadhibu. Kwa maana tunakuta migogoro ndani ya ndoa kwa sababu tumeacha uwajibu wa kutekeleza haki zao. Labda niwafahamishe katika haki hizo ni zipi. Haki ya kwanza ni ipi? Ya pili ni ipi? Na nyinginezo ni zipi?
Tiba ya ujinga ni kuuliza.
Ni zipi hizo haki? Leo tumeshindwa kuzifanya, hata kuzijua tusizijue, tusizifahamu. Baba wa Kiislamu, naomba nikuulize swali moja. Hivi wazijua haki za mkeo? Mke ana haki zake ambazo unapaswa wewe umtekelezee kama namna ulivyokuwa wewe na haki zako yeye akufanyie. Lakini leo madai wengi, mashehe wengi, makhatibu wengi wakizungumza, wanazungumza mwanamke amfanyie haki mumewe, mwanamke afanye, kiasi kwamba mpaka inaonekana kwamba yeye mwanamke ndiyo mwenye jukumu zaidi la kumlea mkewe, pasipo na kutambua kwamba mwanaume ana majukumu pia ya kumlea mkewe. Haki sawa, wa buulatuhunna ahaqu, wake hao wana haki zao pia na sisi tuwafanyie. Sasa miongoni mwa haki hizo, jambo la kwanza ni an-nafaqatu ash-shar'iyya, kuwalisha katika utaratibu wa kisheria, matumizi katika hali ya kisheria, zile huduma za ndani katika hali ya kisheria, matumizi ambayo yamekusanya chakula, mavazi na mahala pa kuishi. Yatakikana hiyo haki namba moja, yatakikana kwa mume wa Kiislamu ahakiki vyovyote itakavyokuwa, amfanyie wema mkewe katika hali ya mazingira haya ya matumizi, awe na uwezo mdogo ama uwezo mkubwa, kulingana na uwezo wake, atekeleze haki hii, amlishe mkewe kile ambacho kinachohitajika, kile kinachotakikana, sio kinachopatikana, kinachotakikana, amlishe mkewe. Leo mtu nakuta pesa anayo ya kumlisha vizuri mkewe, lakini anabanabana. Ukiuliza kwa bwana, hii kwa ajili ya maendeleo fulani, hii kwa ajili ya hivi, una haki ya kumlisha vizuri. Mke amekuwa yeye wakula kila siku vyakula ambavyo ile lala salama, mbali na ile hali yenyewe, lakini muda wenyewe wa kula imekuwa lala salama. Asubuhi inavutwa vutwa ile iftari ya asubuhi kuja ikaliwa pengine saa 5 hapo wanavutavuta, mchana unapita, chakula cha mchana kinatafutwa saa 10 kwenda hiyo usiku inapita, si katika haki. Alafu pesa aliyokuwa nayo anakwenda kutumia nje ya nyumba yake na mahawara. Baba wa Kiislamu, unamkosea mkeo. Na kwa nini migogoro isipatikane kwa mazingira kama haya? Umeshindwa kujitathmini. Hebu jitathmini, baba wa Kiislamu, mlishe chakula kilicho kizuri mkeo, mvalishe mkeo mavazi yaliyo mazuri, muweke mkeo katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Leo mke anaishi mazingira, wallahi wa billahi wa tallah, mume uwezo anao, hata kwa uwezo wako mdogo uliokuwa nao, hebu tafuta mazingira yaliyokuwa mazuri kulingana na kipato. Kaa na mkeo, umuhusie, mke wangu, najua mazingira ya kipato changu. Kuwa muwazi, usifiche. Huyo ni mkeo, wewe na wewe mwili mmoja. Leo mtu anakwambia mke ambaye mambo yote yanafichwa hivi, na mke ndiyo msaidizi ndani ya nyumba. Na siku zote kuna msemo wa Kiswahili unasema ya kwamba popote penye mafanikio ya mwanaume ukichunguza nyuma kuna mke. Japo wengine wanafasiri hiyo mwanamke ni mama mzazi.
Sawa, hata kama mama mzazi, kuna baba mzazi pia. Baba mpaka akakupata wewe na wewe mpaka hapo uliposogea ni juhudi za mama. Sasa hilo jambo namba moja, haki ya kwanza ambayo waume hatuwafanyii vyovyote, uwe na hali uwezo mdogo ama uwezo mkubwa, tekeleza kilichokuwa ndani ya uwezo wako. Jambo namba mbili, almuasharatu bilmarufi, kuishi na wake sasa kwa wema na kufanya matumizi yaliyokuwa bora, kumlisha chakula kilichokuwa bora, kumvalisha mavazi naye akapendeza. Leo mavazi kwa mwanamke imekuwa mtihani. Mavazi, ile pesa unayomwachia ndio anabanabana shilingi 500 500, alafu baada ya hapo siku unakuta anakwenda kutafuta naye walau kijora cha shilingi 6,000 unakuta kadhaa, alafu baba unarudi nyumbani hata kuoji hoji kwamba hii umeipata wapi? Hebu tazama hivi, ndugu katika imani, unakuta mabadiliko ndani ya nyumba hata kuuliza. Na hii mume haulizi kwa sababu yeye anaona kabisa bwana, sasa mimi sijamfanyia, atajua mwenyewe wapi alipopata. Hapo unamuingiza mkeo, unamfungulia mlango wa zinaa. Ukipata mtu katika mazingira kama hayo, migogoro lazima itaingia ndani ya nyumba. Baba wa Kiislamu, hebu rudi kwa Mola wako. Jambo namba mbili ni almuasharatu bilmarufi, kama tulivyoeleza, kufanya wema kwa mke, kuishi naye katika mazingira ya wema, kwa maana kufanya upole kwa mkeo, kuwa na maneno mazuri kwa mkeo, kujiepusha na matusi, kujiepusha na kumdhalilisha, kashfa. Baba kuwa mpole wa kauli ndani ya nyumba. Leo baba ndani ya nyumba akiingia, anavyozungumza na mkewe ni kama vile amiri wa jeshi analiamuru jeshi, yani amri, sio kuzungumza kwa upole. Hivi kabla ya kuoana ndio maneno ulikuwa ukimweleza hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, kutokana na rehma ya Allah tabaraka wa taala, Muhammad, nenda ukawe mpole kwa wao. Na laiti kama Muhammad ungekuwa mgumu, ungekuwa mkali, wangekukimbia. Hebu leo piga mahesabu, nyumbani kwako una mnyama kama paka, alafu ukimuona unamkemea, unamfukuza, unamfurumusha, hata kama kutumia zogo, makelele, akakimbia. Atakapokuona hawezi kuwa na mapenzi na wewe. Sio huyo, hata mtoto mdogo ukamuona ukamkemea, ukamtisha, hawezi kukupenda, atakuwa anakuogopa. Hata mke ndani ya nyumba. Leo baba akirudi ndani ya nyumba, mke anaweza akakaa huko nyumba ya tatu, nyumba ya nne. Baba akirudi wala hana muda na mumewe, kwa sababu hakuna jema lolote. Akija skazi kwa kwanza anapata kero. Alafu leo mtu anasema mwanamke ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Hata mtu wa psychology kashindwa kumtambua mwanamke ni wa namna gani. Si kweli, sisi wenyewe hatujui haki zetu za kuwafanyia. Mwanamke ukimfanyia mema ataishi kwa vile ambavyo wewe ulivyomfanyia wema. Ndugu yangu katika imani, ishi vizuri na mkeo, kuwa na maneno mazuri kwa mke, usimtusi, jiepushe na matusi, jiepushe na ghadhabu, fanyie mambo yaliyokuwa mema. Hilo jambo namba mbili ndani ya nyumba limekosekana. Kwa nini migogoro isiwe? Anakutana na mtu anampa maneno yaliyokuwa mazuri, anamfanyia upole, anajiepusha na ghasia kwake yeye. Hivi moyo unafikiri wapi utakapokwenda? Jubilatil qulubu, umepambwa moyo, umeumbwa moyo kumpenda yule ambaye anayofanyia wema, ila man ahsana ilaiha, yule ambaye mwenye kuufanyia wema, moyo umetengenezwa matirio yake kumpenda anayofanyia wema na kumchukia yule ambaye anayeupa maudhi. Leo waume wanaishi kwa maudhi na wake zao ndani ya mke atakupenda? Hawezi kukupenda. Naanza na haki leo za mume kumtendea mkewe, alafu nitakuja kuyaeleza yale ambayo mke anapaswa afanye. Lakini kitu namba moja, mwenye kutengeneza amani ya ndani ya nyumba ni wewe mume. Siku zote Waswahili wanasema utamu wa pipi ni mate yako. Wewe mume pekee ndio wa kutengeneza ule muashara wa ndani ya nyumba. Jambo namba tatu ni aladlu fil mabiti, uadilifu katika upande wa malazi. Ikiwa mume ana mke zaidi ya mmoja, basi itapasa, italazimu kwake yeye kufanya usawa katika upande wa malazi, yani kwenda kwa mke huyu kulala Na kufanya usawa katika upande wa matumizi. Leo cha kushangaza, mwanaume mwenye mke zaidi ya mmoja, ihsani hiyo haipo. Utakuta ataelemea upande tena, akiwa na bi mdogo. Mwanzoni huelemea zaidi kwa bi mdogo, anamkuta bi mkubwa hana chochote, na akiangalia tayari ameshamzalisha watoto, lakini wala na akitoka huko kwa bi mdogo akiingia kwa bi mkubwa huko amenuna, amekasirika, hakuna amani, hawasemeshani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, ni wewe mwenyewe unaivunja ndoa yako. Wama asabakum min musiba, lolote linalowapata katika mitihani, tambueni ni chumo la mikono yenu nyinyi wenyewe. Migogoro baba unaiingiza ndani ya nyumba, hebu tengeneza maisha yako. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ndiye msimamizi wa huyo mkeo, wewe ndiye kiongozi ndani ya nyumba. Hebu weka utaratibu uliokuwa bora, alafu tazama maisha. Je, mkeo ataishi na wewe kwa migogoro? Kitu namba tatu ambacho leo kimekosekana ni asukna. Asukna kwa maana utulivu. Kitu namba tatu kilichokosekana ni utulivu. Na katika hali hii ya utulivu, ukipatikana utulivu, kinachoweza kutarajiwa baadaye ni amani. Yaani utulivu ukipatikana, kuna utulivu, kuna hivi, kuna vile, amani basi tambua ya kwamba itaingia. Katika nia utulivu, basi amani itapatikana. Miongoni mwa hali ambayo inaweza ikaleta utulivu ni kutoa mafunzo ndani ya nyumba na maelekezo. Tusiwalaumu wake zetu pasipo kuwaelekeza jambo, pasipo kuwafunza. Kwanza tuwafundishe, mke wangu, najua jambo hili hapa fanya hapa jambo hili kwanza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaona, hiki ndicho ambacho kilichoelekeza. Baada ya hapo, kushamuelekeza namna hiyo, baadaye unampa mwongozo, mpe elimu, afu baadaye unampa mwongozo. Tena elimu, mfunze mambo mazima ya dini yake. Mungu anataka kadha, Mungu anataka kadha, Mungu anataka kadha. Na baada ya hapo kitakachofuata sasa yeye ni maelekezo atakapozembea katika kile ulichomwambia, ulichomfunza. Leo hatuna fursa hiyo, tumekalia kulaumu, tukipiga makelele ndani ya nyumba, mke wangu kitu hichi hivi na hivi, umemfundisha. Kina baba tunakosa jambo hilo, ndio maana tunakaribisha malumbano ndani ya nyumba, tunatoa shutuma, tunatukana, tunawatoa akili wake zetu pasipo kuwafundisha. Tuwafunze, alafu watakapokosea ndio tuzungumze au tutakayozungumza baada ya kuwapa mwongozo. Kitu namba nne ambacho tumekikosa ni al-ihtiram al-khususiyya. Kuna kitu kinaitwa al-ihtiramu al-khususiyya, heshima maalum. Kuna heshima maalum. Kitu namba tatu au haki ya tatu kwa mke ambayo waume tumeikosa ndani ya nyumba zetu, na kwa kuikosa hii basi tunafungua mlango wa migogoro, ni asukna au asukna, ni ile hali ya utulivu. Tumekosa utulivu katika mazingira tunayoishi nayo waume zetu. Leo ukikosekana utulivu, amani haipatikani. Sasa ikipatikana hali ya utulivu, amani itapatikana. Utulivu huo umekusanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ili kutengeneza utulivu ndani ya nyumba ni at-ta'lim wa tawjih, kumfundisha mke, na baada ya kumfunza baadaye sasa umuongoze katika kile ambacho alichokisoma, kile ambacho ulichomfundisha, baadaye umuongoze aishi katika hicho. Kwa mfano, kumfundisha mambo ya dini, kumwelekeza ili Mwenyezi Mungu anataka hili, Mwenyezi Mungu anahitaji hivi, na pia kumsamehe katika yale ambayo uliyomfunza ikawa amelega kidogo katika kuyafanyia kazi. Utumie maneno mazuri, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati lhasana, lingania, elekeza katika njia ya Mola wako kwa hikma, maneno mazuri. Tumia hikma na utumie maneno yaliyokuwa bora zaidi, mauidhati lhasana, mawaidha yaliyokuwa mazuri, pigie mifano iliyokuwa bora. Ndio maisha, mke ataelekea na atakuelewa kitu gani ambacho mume unachokihitaji. Leo sisi Tumesimama katika hali ya kuwalaumu, inapelekea kuwatukana, tunaingiza zogo pasipo kuwafundisha katika hicho kwanza tunacholaumu. Tuwafundishe, baada ya kuwafundisha tuwape sasa mwongozo watakapojisahau. Hiki leo kina baba hatuna katika ndani ya ndoa zetu, maana kinaingiza migogoro. Kitu namba 4 ni al-ihtiram wal khususiyya, heshima na wal khususiyya, na kuna mambo maalum kabisa kwa mwanamke yapasa hayo yeye afanyiwe kwake yeye. Sasa katika hii heshima ambayo imebeba ndani yake mambo maalum, heshima imegawanyika. Kuna heshima ya kuwaheshimu wazazi, heshima ya kumheshimu mwalimu, heshima ya kumheshimu jirani, heshima ya kumheshimu mtu mzima, heshima ya kuwaheshimu ndugu, jamaa na marafiki. Mtu anaingia sehemu ya jamaa au rafiki. Sasa mbali na hivyo, ana heshima yake pia maalum kinyume na heshima hiyo. Na pia katika heshima hiyo, kwa maana pasipatikanie hali ya kueleza siri zake, kueleza siri zake au siri za ndani ya nyumba yake ya ndoa yake, usieleze hayo. Leo waume wanatoka ndani ya nyumba zao wanakwenda nje kufanya fahisha, alafu hawabakizi wake zao. Mke wangu mimi kadha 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 wa kadha. Tena pengine ni matukio ambayo yanashuhudiwa kuona mtu anafanya ubadhirifu na jirani yake, binti ya jirani yake anafanya naye ubadhirifu, fanya naye maasi, alafu anamweleza yule binti ya mke wangu mimi yupo kadha, yupo kadha, yupo kadha, yupo kadha. Wanayabeba, wanamdharau mke. Lakini hilo jambo wewe ndiye msababishaji, umevunja heshima yake, umefanya maisha hayo kuyafanya kuwa ni maisha ambayo yapo ndani ya chupa ya kioo. Hawa wataingia kivyovyote, watakuja kuivunja nyumba yenu hiyo, nyumba itakuja itavunjwa kwa kueleza siri zake na pia kutoa maisha namna mnavyoishi wewe na wewe mkeo. Kina baba leo tumeanguka katika hilo na tunayafanya. Allah tuhifadhi. Kwa nini migogoro isiingie ndani ya nyumba? Mke atakapogundua hayo, atakapoyasikia hayo kwamba yeye anadhalilika kwa maneno ambayo wewe unayomwelezea, hamtoweza kwenda sawa, lazima mtagombana, lazima. Sasa baada ya kutambua nani shida ya migogoro, nani ambaye kaleta shida ya migogoro, kujitathmini. Katika kujitathmini ndio mambo haya. Jambo namba 5 ni ifafuha, kumlinda mkeo. Kumlinda kwa maana atakapokuita ni kumwitika mkeo katika yale ambayo anayahitaji ndani ya masala ya kimaumbile. Kumwitika mkeo. Mke anakuhitaji mume, lakini mume muda huo unakuta tena hata ile mawazo na mke hana, anafanyiwa kila kitu, lakini wala hayupo tayari kumsikiliza mkewe nini anachokitaka. Yeye anahangaika na mahawara tu ya nje, yupo tayari kupoteza mali yake, yupo tayari kupoteza muda wake, yupo tayari kupoteza kila kitu nje ya nyumba yake, lakini si ndani ya nyumba. Hebu fikiria baba wa Kiislamu, katika haya unayoyafanya ni sawa? Alafu baadaye tunasema mwanamke ni kiumbe kisichofahamika, hata mwanasaikolojia mjui mwanamke ni mtu wa namna gani. Hebu tuwafanyie haya, tutakapowafanyia wake zetu mambo haya tutawajua kwamba wake zetu ni watu wa namna gani. Sisi ndiyo tunawabadilisha, sisi ndiyo tunakaribisha migogoro ndani ya nyumba, sisi ndio ambao tunaondosha amani ndani ya nyumba. Tumepewa cheo cha kuwa viongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa kama tumekosa usimamizi, maharibiko lazima yatapatikana. Tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Ndugu yangu, unataraji uwe na maisha yaliyokuwa bora, upate mafanikio, uishi katika maisha ya amani, ile hali hujajiweka katika mazingira ya kuipata amani na kuondosha migogoro ndani ya nyumba yako. Siku zote mahali pa kutembea meli ni katika maji, sio nchi kavu. Hakuna meli inayotembea kwenye mchanga, meli inatembea kwenye maji. Sasa badilika, baba wa Kiislamu, ishi kwa wema na mkeo, fanya yaliyokuwa bora kwa mkeo, tekeleza haki hizi, alafu utakuja kunieleza katika haya ambayo tuliyofikishiana.
Nafungua uwanja wa comment, nafungua uwanja wa ushauri, nafungua kadhalika uwanja wa mawazo na fikra kutoka kwenu wapenzi watazamaji wa channel hii. Allah atufanyie wepesi, tuondoshe ujinga tulioweka katika akili zetu kwamba mwanamke ni kiumbe asiyefahamika. Unaweza ukamtafutia gari ya milioni 200, lakini akitoka hapa kufika pale gari imezima mafuta, akutana na kijana akamwekea lita 5 tu gari yake ikawaka, basi atathaminiwa huyu aliyetoa lita 5 kuliko wewe uliyenunua gari hiyo kwa milioni 200. Sawa, atathaminiwa huyo. Hebu jiulize wewe, milioni 200 uliyoitoa umeitoa kwa masimango au umeitoa kiroho safi? Hata Allah tabaraka wa taala, ile sadaka inayotolewa kwa mazungumzo masimango, Allah haipokei. Inawezekana ukawa na masimango, kwa nini wasimthamini mwingine? Tubadilike baba zangu wa Kiislamu, tubadilike wajomba zangu wa Kiislamu, tubadilikeni vijana wenzangu tulioingia katika ndoa. Allah tufanyie wepesi. Ila huna yakfi wal afa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, jazakumullahu khairan.
Tiba ya ujinga ni kuuliza.